Maonyesho ya Swahili Hip Hop maalum kwa ajili ya kutangaza zaidi muziki wa hip hop wa hapa Tanzania yameanza kwa kasi kubwa jijini Dar es Salaam siku ya jana kwa wadau na waliohudhuria kupitia programu mbalimbali ambazo zinalenga kuwaongezea ufahamu kuhusiana na muziki huo na utamaduni wake kwa ujumla. E-Newz imepata nafasi ya kuchonga machache na wadau wakubwa wa muziki huo waliokuwa katika maonyesho haya yatakayomalizika leo, na wamekuwa na haya ya kusema kuhusiana na tukio hili kwa ujumla.
Licha ya kuwa mziki umepata mafanikio kiasi kikubwa, lakini bado kuna wimbi la vijana ambao wanahitaji msaada wa hip hop na kuongozwa au kuonyeshwa njia namna gani waweze kufika katika mafanikio. Umenielewa bwana? Sasa kitu ambacho kimeni disappoint kidogo ni kuona kwamba exhibition hii imejaa na wasanii wa hip hop, lakini wasanii wa hip hop ambao bado kupata mafanikio. Hii ndio ilikuwa siku ya wale mastaa ambao wamepata mafanikio katika hip hop kuja hapa na kushare na vijana ambao wanakuja.
Hii kitu mimi nimeifeel, unajua hii kitu kwamba kwanza imenikutanisha na watu ambao sijakutana siku nyingi, afu watu wa real hip hop. Unajua siku zote zinakujaga matamasha, watu mchanganyiko, watu wa ukweli mnakosana pale. Lakini leo tumekutana watu wa hip hop, tumeweza kuleta bidhaa zetu pale za watengwa, t-shirt tumeuza, kusukuma siku, unajua. Afu nilikuwa na kipindi leo, nilikuwa na kipindi cha kufundisha nini ni MC, how to be MC, nikawapa watu mbili tatu kwa jinsi mimi ninavyojua, tukachangia mada na MC kibao, siku ikapita tukafurahi. Exhibition mimi nimefurahi kwa full.
Kwanza ni hatua nzuri na nawapongeza wale wote ambao wameshiriki kufanya kitu kama hichi, kwa sababu mara ya mwisho sijui ilikuwa mwaka gani ile ambayo Sugu alifanya Hip Hop Summit. Sasa hii ni mara ya pili na moja kwa moja unaweza kaona kabisa ni changamoto fulani. Wanasema mwanzo mgumu, lakini jinsi tunavyokuwa tunaendelea basi tutapata maboresho zaidi.
Katika kuadhimisha miaka 15 tangu kuanzishwa kwake, bendi maarufu ya muziki wa dansi ya FM Academia wazee wa Ngwasuma inatarajiwa kufanya onyesho la aina yake siku ya Disemba tarehe 14 jijini Dar es Salaam. Mratibu wa onyesho hilo Nasib Mahinya ameambia E-Newz kwa tarehe 14 mwezi huu wa Disemba itakuwa ni siku ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 15 ya bendi hiyo ambayo imeweza kukaa imara na wanamuziki wake hadi kufikia sasa wakiendelea kukonga nyoyo za mashabiki wake Afrika Mashariki. Aidha, Nyoshi El Sadat ambaye ni nyota na kiongozi wa bendi hiyo akiambatana na mratibu wa bendi hiyo ameelezea kuwa wamepanga kushirikiana na wasanii wote waliopata kupitia bendi hiyo tangu kuanzishwa kwake, likiambatana na tukio la kukata keki kwa wote waliosaidia kuifikisha hapo ilipo, kuonyesha kuwa bendi hiyo imekuwa mstari wa mbele kushirikiana na baadhi ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya, wasanii kama Dogo Janja, vile vile kuna PNC na Mapacha Watatu na wengine wengi watatumbuiza katika maadhimisho ya miaka 15 ya bendi hiyo maarufu Afrika Mashariki. Ya vijana watanashati hao, si mchezo kwa kupigilia pamba. Mwanasiasa mwenye swaga kuliko wote Afrika Mashariki Gideon Mbuvi maarufu kama Mike Sonko nchini Kenya amekuja na mpya tena baada ya kutimba bungeni safari hii akiwa na mtindo mpya wa nywele ambao ulimwacha spika wa bunge hilo Kenneth Marende akiwa hana uamuzi mwingine zaidi ya kumwacha Sonko afanye yake. Mbunge huyu alionekana akiwa amenyoa nywele zake na kuweka rangi ya nywele yenye maneno peace, akiwa na maana kutangaza amani kwa wananchi wa Kenya. Mbunge huyu amekuwa na mitindo mbalimbali ya uvaji ambayo mara nyingi umemsababishia kupigwa vita na wabunge wenzake na hata wakati mwingine kutolewa bungeni baada ya kuvaa hereni, ila kwa upande mwingine amekuwa ni kivutio kwa vijana kutokana na aina yake ya uvaaji. Huyo ndo Mike Sonko bwana, moto chini jamani, noma. Aliyewahi kuwa mshiriki wa shindano la kipindi maarufu cha televisheni nchini Afrika Kusini kutoka Nigeria, Goldie Harvey ametoa single yake mpya inayoitwa Miliki aliyomshirikisha rapper Navio wa Uganda katika project yake mpya inaitwa The Naughty Singles. Goldie hivi sasa yupo matembezini nchini Afrika Kusini akishoot video kwa ajili ya single yake ya tatu, kisha ataendelea na ziara ya kampeni yake kwa ajili ya kuwatembelea wasanii mbalimbali wa muziki na kuwa karibu na mashabiki wake barani Afrika ili kujenga mahusiano mazuri kupitia sekta ya muziki. Kama kawa, E-Newz nakupa kionjo cha track mpya kutoka kwake Goldie itwayo Miliki.
Every case in my beamer, party all night, no drama. Big things pop in the place, ladies dancing, the boys go gaga. My eyes got stuck on you. I'm the artist, you are my muse. Like a beacon of light, I'm drawn to you.
Hey, naanza na A, napanda juu kama B bila kuogopa bea wana get pay. Nachofanya kinipi hata bredi, na ndo kisa cha kunywaga dredi.
Bwana General JCB hapa naangalia E-Newz. Hala 5 yo.
Ya, kwa kweli mimi nafurahi sana, nashukuru sana kwani leo ni siku nzuri kabisa, siku ya kula bata mpaka kuku waone wivu, au sio? Ni mimi Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa, utalala nje, utashinda njaa. Angalia. Okay, kama kawaida basi ni siku nzuri, ni siku ya Friday. Yeah, it's Friday. Yani nikishasema hivi jamani, lazima uinuke kwenye kiti chako, inuka ruka juu. Okay, basi katika Hala 5 yetu kwa siku ya leo, siku ya Friday, hapa kuna baba na mwana hapa. Wow, wanasema wow, it's me Gilvan Eston Nyamria Mark Alonga. I love my dad but EATV is our daily life. Thank you very much. Kuna brother mwingine hapa Musa Sikawa pande za Arachuga Patandi. Big up kwa Mustafa Sam Gervas hi to. Hii ni tinga namba 1 kwa majanki. Na kuna brother mwingine hapa oi oi East Africans, here is the hottest holla to ya be blessed. Thank you very much. Kuna ndugu mwingine anasema mimi ni Edward Kileo natokea Tegeta mtaa Msichoke na Pala 5 kaka Freddy, bibi yangu, baba yangu mzee Simon Kileo, mama yangu, dada zangu Pendo sana na Jemina wote wanaishi nao na hapa hapa Tegeta. Big up sana, wasalimia tena kwa Tegeta, nitakuja huko kuwashika. Kuna washikaji wengine hapo sasa, Woda Channel 5, it's your boys here from Mabibo Henlin Kamnadi. We keep on watching Channel 5. Many thanks to Dominic and EATV. Thank you very much washikaji, mnanikumbuka, mnanifagilia, mimi niko nanyi kama kawa. Na kuna kabibi girl hapa anaitwa Precious, ambaye amependeza sana dada. Hala 5 wasalimie wote huko. Na katika video Hala 5 yetu kwa siku yetu ya Friday, it's a crazy day.
Yeah, tunaangalia Channel 5. Big up Baba Subira. Channel ya ukweli, channel inaelimisha, channel ya vijana, channel ya burudani, channel ya kila kitu, muziki, minews. Big up sana Africa Television. Yeah, RFM.
E-Newz.